Mahakama ya Juu hii leo Jumatatu imeandaa kongamano la kuakisi hatua ilizopiga katika kuwahudumia Wakenya miaka 12 tangu kuasisiwa kwake. Jaji Mkuu Martha Koome anasema kongamano hilo lililohudhuriwa na Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu serikalini hasa limeangazia umuhimu wa taasisi katika uongozi wa nchi.
Over the past 12 years, the Supreme Court has played a transformative role in shaping both Kenya's jurisprudence and shaping our country's socio-political development. This court's landmark judgments have influenced the daily lives of Kenyans while reinforcing the core principles of our democracy. Through hearing and determining four presidential election petitions over the last three election cycles, the court has set critical benchmarks for conducting free, fair, and transparent elections. Likewise, through the landmark advisory opinions on devolution and the relationship between the bicameral houses of parliament, the Supreme Court has developed guiding frameworks that clarify interactions between the National Assembly and the Senate, reinforcing devolution as a cornerstone of our transformative constitution.
Hata hivyo, miaka 12 baada ya kuasisiwa kwa mahakama ya juu, Jaji Koome ambaye pia ni rais wa mahakama hiyo anasema wamekumbana na changamoto si haba. Miongoni mwa changamoto hizo ni kutafuta uwiano kati ya maslahi yanayokinzana na matarajio wakati ikihakikisha udumishaji wa sheria.
Challenges such as deepening social inequality, the urgent realities of climate change, political competition, which introduce complex issues that demand careful navigation and thoughtful judicial responses. The advent of emerging technologies also bring both opportunities and risk, particularly in the realm of information, misinformation, and disinformation, especially as they proliferate through social media and have the potential to influence public opinion, disrupt democratic processes, and even affect judicial independence.
Jaji Koome ameapa kuwa mahakama hiyo daima itahakikisha utekelezaji wa haki na udumishaji wa utawala wa sheria.
That boost of confidence.
Pia amebainisha kwamba mahakama za Kenya hazitoi uamuzi wake kwa msingi wa kisiasa mbali na mujibu wa sheria. Amewahakikishia Wakenya kwamba kamwe mahakama hiyo haitatoa maamuzi ya kisiasa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.